Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya 33 mwaka B wa Kanisa. Tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka B wa Kanisa. Dominika ijayo itakuwa ni sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristu Mfalme, na itakuwa ni Dominika ya mwisho ya mwaka B wa Kanisa, na kisha tutaingia katika kipindi cha Majilio na kuanza rasmi mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu katika Dominika ya leo yanatutafakarisha juu ya nyakati za mwisho. Maisha yetu ya hapa duniani ni safari ndefu, yenye nyakati za furaha na huzuni, yenye milima na mabonde, yenye magumu na mateso, kufanikiwa na kushindwa. Tamati ya mambo yote hayo ni kifo. Lakini kwetu sisi wa Kristo, kifo sio mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha mapya na njia pekee ya kuupata uzima wa milele. Kumbe ndugu zangu, muda tunaoishi hapa duniani ni muda wa maandalizi. Ni muda wa kuishi vema Ukristo wetu, kutimiza kiaminifu wajibu wetu, kuishi kadiri ya amri na mapenzi ya Mungu, kutathmini mahusiano yetu sisi na Mungu na mahusiano yetu sisi na wenzetu, na kuishi vema na kiaminifu amri kuu ya mapendo. Masomo yetu yanatukumbusha kuwa mwisho wa maisha yetu kuna hukumu ya mwisho, ambapo Bwana wetu Yesu Kristu Mfalme atakuja tena kutoa hukumu ya haki kadiri kila mmoja wetu alivyoishi hapa duniani. Tunapata ujasiri kwamba Mungu anatupenda, anatupa nafasi ya kuanza upya kila siku ya maisha yetu. Anataka sote tuupate uzima wa milele. Wapendwa, tutumie nafasi tulionayo kuutafuta uzima wa milele, ambao ndio lengo la msingi la maisha yetu ya hapa duniani. Katika Dominika ya leo tumshukuru Mungu ambaye kwa njia ya mwanaye Yesu Kristu, kuhani wetu mkuu, ametupa nafasi ya kuupata uzima wa milele. Tuombe neema ya kuvumilia katika kubeba misalaba yetu, kuvumilia mateso na changamoto mbalimbali za maisha tunazopitia tuwapo safarini hapa duniani, ili mwisho tupate neema ya kustahilishwa kuingia mbinguni Kristo atakapokuja tena kwa hukumu wazima na wafu, kama tunavyokiri katika kanuni ya imani yetu. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 3.
Wakati ule Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka kwa Waibrania sura ya 10 aya 11 hadi 14 na aya 18.
Kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Injili inatoka katika Injili ya Marko sura ya 13 aya 24 hadi 32. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako, e Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo atakapomuona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, kutoka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake liishapo kuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Nabii Danieli, ni ile sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 3. Kitabu cha Nabii Danieli kiliandikwa mnamo mwaka 165 kabla ya Kristo, ambacho kimsingi lengo lake lilikuwa ni kuwapa faraja Wayahudi ambao walikuwa wakipitia katika mateso kutoka kwa mfalme Antiochus Epiphanes wa 4, aliyekuwa mfalme mpagani aliyewavamia Wayahudi katika karne hii ya pili. Mfalme huyu alifanya jitihada kubwa ya kueneza desturi za Kigiriki ambazo nyingi zilikwenda kinyume na mila, desturi na dini za Kiyahudi. Aliwalazimisha Wayahudi kuabudu miungu ya Kigiriki, aliwakataza kuishi mila na desturi zao kama vile kutahiriwa. Alilinajisi hekalu kwa kuondoa vitu vya thamani na kuchoma moto gombo zilipoandikwa amri 10 za Mungu. Katika hali hiyo ya madhulumu, Nabii Danieli anawaandikia kuwatia moyo kwamba Mwenyezi Mungu ataingilia kati na mateso na mahangaiko hayo wanayopitia yatakuwa ni ya muda tu na ya kupita. Ni ufunuo wa Mungu kwa njia ya Nabii Danieli unaotujulisha sisi sote kwamba baada ya dhiki na mahangaiko ya hapa duniani kuna hukumu ya mwisho na ufufuko wa wafu, na kila mmoja atahukumiwa kadiri ya namna alivyoishi hapa duniani. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mafundisho matatu ya kujifunza. Fundisho la kwanza, Mwenyezi Mungu anasimama nasi katika nyakati mbalimbali za maisha yetu. Nabii Danieli anawaandikia Wayahudi katika aya ya kwanza kabisa ya sura hii ya 12 kwamba wakati ule Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Mikaeli malaika mkuu anahusishwa katika vita vya kiroho, tukisoma katika Ufunuo wa Yohane sura ya 12 aya 7, waraka wa Mtume Yuda sura ya kwanza aya ya 9, kitabu cha Danieli sura ya 10 aya ya 13. Kwa kuwa anaitwa malaika mkuu, anapigana vita dhidi ya mwovu Shetani. Ndugu zangu, licha ya kazi hii kubwa ya kupigana na shetani mwovu, Mwenyezi Mungu alimteua Mikaeli malaika mkuu kuwa mlinzi wa taifa la Israeli, na ni mlinzi wetu sisi sote ambao tumefanywa kuwa taifa jipya la Israeli kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, Mwenyezi Mungu anasimama nasi katika kila hatua ya maisha na safari yetu hapa duniani. Anatambua kuwa tupo katika vita vikali dhidi ya mwovu shetani. Lakini pia tunaishi katika ulimwengu uliojaa kila aina ya changamoto za kimwili na za kiroho. Ni dhahiri kwamba Mungu asiposimama pamoja nasi, hatuwezi sisi peke yetu kushindana na mwovu shetani wala kushinda katika mapambano ya safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ndugu mpendwa, Yesu akasimame nawe katika kila changamoto unayopitia ya kimwili na kiroho. Yesu akakuimarishe imani, akakuimarishe matumaini na mapendo thabiti kwake. Yesu akakushike mkono, akuinue mara zote ambapo unakata tamaa na kuona safari ya maisha ni ngumu na isiyokuwa na matumaini tena. Ikawe sala yangu na yako leo kwamba Yesu, ninakuomba uende nami. Ninakuomba Mungu wangu, simama nami ili niweze kushinda katika mapambano ya safari hii ndefu ya kuelekea mbinguni. Ndugu zangu, Yesu anatupenda sana. Yesu akasimame nawe, nawe utashinda. Fundisho la pili, katika safari yetu ya maisha, mateso, madhulumu, mahangaiko, changamoto na kifo havikwepeki. Taifa la Israeli katika historia yao walipita katika nyakati mbalimbali za kutisha. Wana kumbukumbu ya matukio makubwa yaliyowahi kutokea katika historia yao. Wanakumbuka kubomolewa kwa mji wa Yerusalemu na mfalme Nebukadneza. Wanakumbuka juu ya uvamizi wa mji wa Samaria. Wanakumbuka jinsi walivyopelekwa utumwani Babeli na tukio hili la mwisho ambalo walikuwa wamekutana nalo la kuvamiwa na kuteswa na huyu mfalme Antiochus Epiphanes wa nne. Hizi zilikuwa ni nyakati mbaya, zilikuwa ni nyakati ngumu na za mateso, nyakati za taabu na mkato wa tamaa. Nabii Danieli anaeleza kuwa huu utakuwa wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza taifa hata wakati huo. Ndugu wapendwa, katika maisha yetu tukumbuke kuwa mateso na magumu ni sehemu yetu ya maisha. Hakuna namna yoyote tunaweza kukwepa mateso na msalaba. Yesu amekwisha tupa kanuni kwamba yeyote anayetaka kuwa mfuasi wake sharti ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake kisha mfuate. Changamoto tunazokutana nazo ndugu zangu ndiyo msalaba wetu. Zitusaidie tuweze kukua na kuimarika zaidi katika imani, matumaini na mapendo yetu kwa Mungu na kwa wenzetu. Fundisho la tatu, kila mmoja atahukumiwa mwisho wa nyakati kadiri alivyoishi hapa duniani. Nabii Danieli anawaambia Wayahudi kwamba bado lipo tumaini kwa wale ambao watavumilia katika mateso na mahangaiko katika maisha yao hapa duniani. Watakaovumilia mateso na madhulumu watastahilishwa uzima wa milele na watafufuliwa siku ya mwisho. Licha ya mateso na madhulumu, lakini kuna dalili njema za ukombozi. Ukombozi huu ni kwa wale ambao majina yao yameandikwa katika kile kitabu. Ni kwa wale tu watakaompokea Yesu kama Masia. Ndugu zangu wapendwa, lengo la Mungu kutuumba sio ili tupotee, bali tuishi naye milele. Hata baada ya dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, bado Mungu aliendelea kutupenda, akatuletea tena mpango wa ukombozi ili kwamba kwa njia ya Kristo sisi sote tustahili tena kuitwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, muda na wakati tuliopewa hapa duniani ni maandalizi ya kuwekeza katika uzima wa milele kwa kujitahidi kila wakati kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tutumie vizuri neema na baraka nyingi za Mungu zinazokuja kwetu kwa njia ya Mama Kanisa katika kujiandaa, tukifahamu kuwa mwisho wa maisha yetu ya hapa duniani tutatakwa hesabu ya namna tulivyoishi. Ndugu wapendwa, hukumu ya mwisho ipo. Ni ukweli ambao tunakiri kila mara katika kanuni ya imani yetu. Kiri hii ya imani itukumbushe kila wakati kuwa tunapaswa kuishi vyema Ukristo wetu ili majina yetu yaandikwe katika kitabu cha uzima, nasi tupate tuzo ya kumwona Mungu uso kwa uso baada ya maisha haya. Kila mmoja wetu anapata nafasi ya kujichunguza na kujitafakari namna tunavyoishi, kama maneno na matendo yetu yana kibali machoni pa Mungu, ili siku hii ikifika itukute sote tupo tayari ili tustahilishwe kuingia katika uzima wa milele. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 13 aya 24 hadi 32. Katika somo la Injili Bwana wetu Yesu Kristo anatoa utabiri juu ya uangamizi wa Yerusalemu ambao ni mfano wa mwisho wa dunia. Kama ilivyokuwa mazingira ya uandishi wa kitabu cha Nabii Danieli, sehemu hii ya Injili ya Marko, yaani sura ya 13 tuliyosikia, ilipokuwa ikiandikwa, Wakristu walitikiswa sana kwa vita, majanga ya asili pamoja na njaa. Injili hii kumbe inaandikwa mwaka 69 baada ya Kristu, mwaka mmoja tu kabla ya kuvunjwa kwa hekalu la Yerusalemu. Ni kipindi ambacho Wakristo walipitia mateso makali kutoka kwa utawala wa Warumi. Wakristo wengi wakaanza kushangaa kwa nini Yesu harudi kama alivyosema? Na je, ni kweli alikuwa Masia kama alivyotabiriwa? Wakakata tamaa, wakapoteza matumaini. Kwa hiyo mwinjili Marko anawaandikia kwanza ili kuwaimarisha katika imani, Akirejea mafundisho na utabiri wa Yesu kuhusu madhulumu ambayo yangetokea. Tunasoma katika Injili ya Marko sura ya 13 aya 9 hadi 13, ambapo madhulumu haya ilikuwa ni kuharibiwa kwa mji wa Yerusalemu, sura ya 13 aya ya 2, aya ya 7 hadi ya 9 na aya ya 14 hadi 20. Kuinuka kwa wapinga Kristu, sura ya 13 aya ya 5 hadi 6 na 21 hadi 23. Mwisho wa nyakati na ujio wa pili wa Kristu, rejea sura ya 13 aya 24 hadi 26. Lakini jambo la pili, mwinjili Marko pia anawapa matumaini kwamba mambo yote hayo yatakomeshwa wakati mwana wa mtu atakaporudi duniani kuwakusanya wale walio wa kwake na kuwaingiza katika uzima wa milele, na wale wabaya wote wataadhibiwa. Ndugu wapendwa, katika somo hili la Injili tunayo mambo manne ya kujifunza. Kwanza ni ujio wa pili katika utukufu wa mwana wa mtu, yaani parousia. Somo la Injili ya leo laeleza juu ya ujio wa pili wa mwana wa mtu katika utukufu. Anatueleza matukio yatakayotokea kabla ya ujio wake. Matukio haya ya ajabu ni kama vile jua kutiwa giza, mwezi kutotoa mwanga wake na nyota kuanguka chini. Ndugu zangu, tunakiri katika kanuni ya imani yetu kwamba atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Kristu atakuja tena kwa utukufu. Ijapokuwa muda na siku ambapo atakuja hakuna anayejua, na Yesu anatuambia hata malaika wa mbinguni hawajui, hata mwana wa mtu hajui, ila ni Baba peke yake anayejua siri hii. Ndugu wapendwa, Kristo atakuja tena kama alivyosema, atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Tukio hili, kwa kuwa hakuna yeyote atakayejua ni lini, Yesu anatualika kila mmoja wetu kuwa tayari kujitahidi kuishi vyema Ukristo wetu wakati tuwapo hai bado hapa duniani. Tujitahidi kutenda mema, kumpenda Mungu na kuwapenda jirani zetu. Muda tulionao ndugu zangu ndiyo huu. Ni muda mfupi sana. Hakuna sababu ya kushindwa kupatana na jirani yako, hakuna sababu ya kuwekeana vinyongo na visasi, hakuna sababu ya kuwekeana chuki. Hakuna sababu ya kutokusaidiana nyakati za shida. Hakuna sababu ya kulipiza kisasi. Yesu anatudai tu mambo madogo madogo ambayo wakati mwingine tunaweza kuona hayana umuhimu. Ndugu zangu, tujitahidi kuishi uhalisia wa maisha yetu, imani yetu, dini yetu, kazi zetu vimdhihirishe Kristo. Uwepo wa ufalme wake ukue na kuzaa matunda ndani mwetu, ili nasi tuwe miongoni mwa wale ambao atakuja kuwakusanya mwisho wa nyakati na atakaporudi tena katika utukufu kuwahukumu wazima na wafu. Ndugu zangu, tunaposubiria kwa matumaini ujio wa pili wa Yesu, tunaalikwa kufanya yafuatayo. Kwanza, tunaalikwa kujitahidi kutambua ujio wa pili wa Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Injili ya leo inatukumbusha kuwa katika maisha yetu ya kila siku tunasahau kwamba Yesu anakuja kwetu kila siku kwa namna mbalimbali, tena katika matukio ya kawaida kabisa ya maisha yetu. Tunapaswa kujifunza kumwalika na kukaa naye katika matukio hayo ya kawaida kabisa ya maisha yetu. Anakuja kwetu kila siku katika neno lake, tulipokee neno lake kwa furaha. Tuliishi, litubadilishe, nasi tuwe watu wema zaidi na zaidi. Anakuja kwetu kwa njia ya sakramenti zake, tuzipokee sakramenti za kanisa ili zitupatie uzima rohoni mwetu na Yesu awe daima ndani mwetu na katikati yetu. Anakuja kwetu kwa njia ya watu mbalimbali wanaoteseka, wajane, maskini, yatima, wafungwa. Tuwasaidie hao na tuwahudumie kwa upendo. Humo tutakutana na Yesu mwenyewe. Jambo la pili, tujipe moyo wala tusiogope. Ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo haupaswi kufikirika kuwa ni wa kutisha na kuogopesha, kwa kuwa tupo mikononi mwa Mungu Baba yetu anayetupenda sana. Jambo la tatu, Yesu anatembea daima pamoja nasi. Ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo unatupa picha kwamba Yesu anatembea pamoja nasi katika safari yetu hapa duniani kuelekea mbinguni. Anasafiri nasi katika nyakati zote, katika mateso yupo nasi, katika dhiki yupo nasi, katika huzuni yupo nasi, katika furaha yupo na sisi. Neno lake la faraja ni taa ya miguu yetu na ni mwanga wa njia yetu. Ekaristi ni uwepo wake halisi katikati yetu. Jambo la nne, je, nipo tayari kumlaki Bwana?
Ndugu zangu, tujiulize, pengine ningeambiwa nakufa leo au nakufa sasa hivi, ningekuwa tayari kumlaki Bwana? Tunaalikwa kuishi kana kwamba kila saa ndiyo ingekuwa saa yangu ya kufa. Japokuwa ni vigumu, lakini hiyo yapaswa kuwa shauku yetu, tukisaidiwa na Mungu mwenyewe kwamba muda na wakati wowote niwe tayari kumlaki Bwana atakaponiita. Bado tuna nafasi ndugu zangu, kwa kuwa Mungu anatupenda. Wakati uliokubalika ndiyo sasa, na siku ya wokovu ni leo. Fundisho la pili, Yesu anatoa mafundisho kuhusu hukumu ya mwisho. Ndugu wapendwa, sehemu ya pili ya Injili ya leo ni mafundisho juu ya hukumu ya mwisho. Baada ya maisha yetu ya hapa duniani, yaani baada ya kifo, mafundisho msingi ya kanisa kuhusu eskatolojia, yaani maisha baada ya kifo, yatufundisha kuwa kuna aina mbili za hukumu. Ipo hukumu ya kwanza, yaani immediate judgment au personal judgment, ambayo kila anayekufa anaipata mara moja kulingana na namna alivyoishi hapa duniani, na hii ni hukumu binafsi. Tunasoma Injili ya Luka sura 23 aya 43 na Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1022. Katika hukumu hii roho ya mtu pekee ndiyo inayohukumiwa. Hivyo wapo watakao kwenda mbinguni, wapo watakao kwenda motoni na wapo watakao kwenda toharani. Lakini pia kanisa latufundisha kwamba ipo hukumu ya mwisho, final au general judgment. Hukumu hii itatanguliwa na ufufuko wa wote wenye haki na wasio haki. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya 13 hadi 18. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya 52 na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 24 aya 15 vyatuthibitishia hilo. Katika siku hiyo walio wema watatengwa kwa uzima wa milele. Hawa watakwenda mbinguni. Hawa ni wale ambao walijitahidi kuishi vyema walipokuwa hapa duniani, walitambua nafasi ya Mungu, walitambua nafasi ya wengine, walitambua umuhimu wa muda waliopewa na Mungu, wakajiandaa vyema kwa ujio wa Bwana na wakafa katika hali ya neema. Walio waovu watatengwa kwa hukumu ya milele, watakwenda motoni. Wale ambao walishindwa kuishi vyema walipokuwa hapa duniani, walimkataa Mungu, walikataa huruma yake, walikataa kanisa, walikataa sakramenti kwa makusudi na hawakufanya jitihada yoyote kujiandaa kwa maisha ya milele. Watakosa kumwona Mungu na watatengwa kwa hukumu ya milele. Injili ya Yohane sura ya 5 aya 28 hadi 29. Katika haya yote ndugu zangu, tutambue kuwa Mungu anatupenda sana na anataka sote tuupate uzima wa milele. Ni juu yangu mimi na wewe kuchagua, na muda wa kuchagua ni wakati bado tunaishi, wakati bado tupo hai. Fundisho la tatu, Yesu anatualika kusoma alama za nyakati zitusaidie kutambua uwepo wake. Yesu anatualika kujifunza kutoka kwa mtini kwamba tawi lake liishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu. Kwa mfano huu, Yesu alimaanisha kuwa mwisho wa nyakati utakuwa ni mwanzo wa maisha mapya na nyakati mpya kwa wale watakaomwamini Yesu na kuwa wafuasi wake kweli. Na anatuonya kuwa hakuna anayejua saa wala siku ambapo mambo haya yatakwenda kutokea. Utakuwa ni mwisho wa mambo yote na kwamba upendo, haki na ukweli vitatawala. Ndugu wapendwa, kila aliye mfuasi wa Kristo anapaswa kuwa macho na kusubiri kwa matumaini. Badala ya kuwa na hofu kuhusu siku yetu ya mwisho, Yesu anatusisitiza tena kwamba yupo nasi. Hatujui siku, hatujui saa. Yesu atusaidie tuwe daima tayari kwa ujio wake. Maisha na nyakati mbalimbali tunazopitia za maisha hapa duniani zitukumbushe kila siku juu ya hitaji letu la kujiweka tayari. Fundisho la nne, Yesu anatupa uhakika juu ya ujio wake wa pili kwamba hatupaswi kuwa na shaka. Katika sehemu ya mwisho ya Injili, Yesu anasema mbingu na dunia zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Yesu anatukumbusha kuwa ujio wake ni hakika, ni kweli kwamba atakuja tena. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Mungu kweli na mtu kweli, Masia, anatupa yeye mwenyewe uhakika kuwa atarudi tena. Sisi hatupaswi kuwa na shaka tena. Tunachopaswa ni kuliamini neno lake, kuwa na furaha kwamba tuna uzima wa milele na kuliishi neno lake ili kweli litimie ndani ya kila mmoja wetu. Yesu nisaidie, niongezee imani.
Niongezee matumaini na mapendo kwako ili nijiandae kukupokea utakaponigongea mlango. Ndugu zangu, somo la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya 11 hadi 14 na aya 18. Somo la pili kutoka waraka kwa Waebrania ni mwendelezo wa mafundisho yanayohusu ukuhani na sadaka za Agano la Kale kuwa vimekamilishwa katika ukuhani wa Yesu Kristu kwa sadaka yake msalabani. Somo hili latueleza kuwa kurudiwa kwa sadaka za makuhani wa Agano la Kale kila mwaka ni kwa sababu sadaka hizo zilikuwa ni hafifu na hazikuweza kuondoa dhambi za watu wote. Lakini sadaka ya Kristu ilitolewa mara moja tu na iliwatakasa watu wote kwa nyakati zote. Hivyo somo hili linatualika kutazama mbele kwa furaha na matumaini, kwa kuwa Yesu Kristu amekwisha kutupatia uhakika wa uzima wa milele kwa njia ya sadaka yake msalabani. Yesu bado anaendelea kutembea na sisi akituombea kwa Baba wa milele kama kuhani mkuu huko mbinguni. Ametupatanisha tena na Mungu na kurejesha mahusiano mema kati yetu sisi na Mungu. Tumshukuru Kristu ambaye kwa njia yake tuna uzima wa milele. Ndugu wapendwa, katika Dominika ya leo tumshukuru Mungu ambaye kwa njia ya mwanaye Yesu Kristu kuhani wetu ametupa nafasi ya kuupata uzima wa milele. Tuombe neema ya kuvumilia katika kubeba misalaba yetu, kuvumilia mateso na changamoto mbalimbali za maisha tunazopitia tuwapo safarini hapa duniani, ili mwisho tupate neema ya kustahilishwa kuingia mbinguni Kristo atakapokuja tena kuwahukumu wazima na wafu, kama tunavyokiri katika kanuni ya imani yetu. Ninawatakia nyote Dominika njema ya 33 ya mwaka B wa Kanisa. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.